Imani yako na jambo kubwa, ikutanishe imani yako na jambo lisilowezekana. Shujaa wa pili Joshua. Joshua analiambia jua, Yoshua sura 6, analiambia jua simama. Kwa unaona kabisa ukiangalia saa inaonesha saa 2 usiku, jua linaonesha liko limesimama mahali ambapo inakuwa saa 8 mchana. Manake tunapozungumzia shujaa ni mtu ambaye ana imani iliyopita viwango. Yaani anaamini kwenye mambo ambayo hata wengine ukiwashirikisha. Fika kiwango cha kumwamini Mungu mwenyewe. Yaani fika kiwango cha kwamba mimi na Mungu wangu ninaamini hapa nitatoboa, ninaamini hiki kitafanyika. Bwana asifiwe. Akasimamisha jua na jua likasimama. Bwana Yesu asifiwe. Akasimamisha nini? Jua na jua likasimama. Kwa nini ninakusemesha hivi? Hatuna maana na wewe usimamishe jua, hatuna maana wewe usimamishe mvua. Lakini kitu ambacho ninataka nikutazamishe ni kwamba uwe na picha kubwa kwenye maisha yako, kulianzisha jambo ambalo unaona kabisa hili jambo fedha haitoshi, elimu haitoshi, watu wako ni support hawatoshi, lakini namwamini Mungu atanifanyia njia, namwamini Mungu atanifungulia mlango, namwamini Mungu ataniinulia watu, namwamini Mungu hatafanya 1 2 3 4 5. Na ndio maana kuna utoaji. Mtu anaweza kujitoa kwenye huduma, anaweza kujitoa kwenye kazi ya Mungu. Hata akitoa hela nyingi, akitoa muda mwingi, anajua tu Mungu atakuja kumrudishia hivyo vyote. Watu wasiomjua Mungu, pakifika mahali pa kujitoa, wanajitoa kwa sababu wanajua havirudi. Kwa nini watu wanaweza kuvitoa vingi kwenye vikoba, wanaweza kutoa vingi kwenye majamanda, wanaweza kutoa, wanajua vitarudi. Lakini watu wenye misuli ya kiimani, wanaomwamini Mungu kwa viwango vya juu, wanaamini wanapotoa Mungu atavirudisha tena maradufu. Manake kitu ambacho unatakiwa kukifanya, jifunze kutoa muda wako kwa Mungu. Jifunze kutoa nguvu zako kwa Mungu. Jifunze kuyatoa maisha yako kwa Mungu. Alafu yanaporudi, yanarudi katika hali ya thamani, yanarudi katika hali ambayo sio ya kawaida, kwa sababu Mungu atakurudishia maradufu. Bwana asifiwe sana.